Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Waqala aidha tabaraka wa taala walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam li Bilal ibn Rabah, ya Bilal anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala. Ya Bilal anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima sote tuseme alhamdulillah. Maumbile ya mwanadamu kwa jumla, akitaka furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima yeye awe na neno lake katika mdomo masaa 24, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah fi sarrai wa dharrai, alhamdulillah fi kulli waqtin wa hin. Ndipo hapo mwanadamu atapata furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ni mrefu sana, kulingana na nyakati au dakika tutaifupisha. Tuzungumza mada ya nini? At-taqwa. Ma hiya at-taqwa? Taqwa almushtaqun min kalima waqa yaqi waqiya wiqaya ittaqa. Zote hizo ukiingia katika sarfa ukigeuza geuza mpaka yabakia harufu tatu, waqa, wao, qaf, harufu tatu hizo, wao, qaf na ye, waqa, yaqi, waqiya, ambayo ni attaqwa. Taqwa mwanadamu kwake, ukisoma maneno ya al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, asema maneno yake, at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal amalu bit-tanzil, hadhihi hiya taqwa. Taqwa Ni kuogopa, kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, na kufanya amali kwa ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea mwanadamu maamrisho yake. Fanya hivi mwanadamu, lazima ufanye hivyo. Wacha kitu kadhaa, wacha. Yani tanzil ni lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliteremsha kutoka kumpa Jibril, kumtuma Jibril, mpelekee mtume fulani, mtume fulani, wapelekee kaumu fulani. Hiyo ndio maana al-khawfu min al-jalil, yani kila mmoja muogope Mwenyezi Mungu. Jalil, umuogope alokuumba. Kwa binadamu wetu, na kwa kuwa hatujui maana takwa ni nini, mwanadamu la kwanza amogopa mtu alompita cheo. Hiyo ndio desturi ya mwanadamu. Mwanadamu akisikia haya polisi wanakuja mbio, hoyo kando yako simba, ajua simba ni mtu wa kuua tu. Hiyo ndio maana ya mwanadamu, takwa yake, kuogopa kwake ni huko. Lakini maelezo ya takwa ni marefu. An la yaraka haithu nahaka, hii pia ni maana takwa. An la yaraka, asikuone wewe Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu. An la yaraka, asikuone wewe, haithu nahaka, alipokukataza wewe. An la yaraka, asikuone wewe, haithu nahaka, alipokukataza wewe. Wa an la yafqadaka haithu amaraka, na asikukose wewe alipokuamrisha uwepo. Lakini kwa sisi wanadamu tutafanya kinyume. Pale alipokukataza Mwenyezi Mungu ndio unapoingia kila wakati, kila dakika. Pale alipokuamrisha uwepo, wewe hupataki hata kupaona, pengine pana dharura isiyokuwa na budi, ndio pale utaonekana. Hayo ndio maumbile yetu. Lakini palipo na maumbile, hebu geuka haya maumbile yako, achana nayo, ili upate salama kabla ya mauti yako hayajakufikia. Ndio aya yazungumza ataqwa. Aya ina vigawanyo, imeeleza hapa. Wenye takwa ni wale ambao alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi. Taqwa iko na wale ambao yunfiquna, wanatoa chao, fi sarai, wakiwa wao wamejawa na furaha, hawana huzuni, roho ina furaha, mazingira yake yana furaha, kila upande wake unao furaha. Ndio alladhina ambao yunfiquna, wanatoa chao, fi sarai, wakiwa wao wana furaha, yani wakiwa hali ya furaha, ndio fi saraa. Kisha wadharai, na pia wakiwa na huzuni. Ukweli wa takwa ni wakati ukiwa wewe una huzuni, uwe waweza, ukiwa na huzuni, ukiwa na msiba, ukiwa na dhiki, ukiwa na tabu, lakini waweza kwenda kumkabili mtu, kumpa chako ukiwa bado una dhiki, ukazungumza naye kwa uzuri ikiwa una dhiki ya roho.
Ukamsaidia wakati bado una majanga yamekuambata. Ndio aya sema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, hata kana wewe una majanga yamekuambata, hata kama wewe unshikiwa kisu, hata bunduki, hata bomu, lakini ulimwengu wa leo sisi ni ulimwengu wakati huwa na furaha wewe nafsi yako, ndio pale utafanya kinyume. Ukiwa na hasira hutaki chochote kumuona mtu yoyote. Ukiwa na hasira hutaki kumuona hata mwanao. Mmoja alimuuliza mwendani wake, alimuuliza, una wana wawili wewe, alafu hawa wana wawili mmoja ni mtiifu, mmoja fidhuli. Yaani mmoja si mtiifu, kinyume chake, mmoja ni mtiifu, mmoja si mtiifu. Wewe utamshika kama yupi? Yaani bimaana wewe utampenda yupi? Moja kwa moja akajibu, mimi nitampenda yule alokuwa ni mtiifu, wanisikiza kwa kila hali, mimi nitamshika huyo, sababu fulani ndo huja mtukulie kitu kadhaa mbio, mahala fulani usiende, haendi. Sasa huyo mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Kumbe sivyo, kumbe sivyo. Sote tukosea, sote katika dunia hii mambo yetu yapeleka kinyume. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, ni kwamba unatoa wakati ukiwa na dhiki, unatoa ukiwa na furaha. Unafanya kheri ukiwa na furaha, unafanya kheri ukiwa na dhiki. Hiyo ndo attaqwa. Sasa huyu ambaye yakusikiza masaa 24 au masaa 27, masaa 72, masaa 82, huyu lake limeisha. Wewe kampeni yako na hikima yako utaitapilia kwa yule ambaye hasikii, ni kishentere, haelewi, hamwelewi baba, hamwelewi mama, hamwelewi na mkubwa wake, hamwelewi mtu yoyote duniani. Wewe huyo ndiye ambaye utakuwa naye bega kwa bega, ili naye apate kukuelewa, awe kama huyu ambaye ni mtiifu. Hii ndio takwa na haya ndio malezi. Lakini sote tukosea. Ndio kaona mfumo wa kiskuli na mfumo wa kimadarasa unatuharibikia mazingira yetu na mfumo wa nyumba wa malezi ya nyumbani. Yaani tuanze na nyumbani, malezi ya nyumbani, malezi ya kisukuli shuleni na malezi ya kimadrasa chuoni. Haya malezi sote twalea kombo kombo, twalea kishagalabagala, twalea kwa sababu mimi ni kiongozi basi imetosha, mimi ni kiongozi basi. Malezi ya kirahisi kwa wale maruhusi na wake, mimi ni rais basi, walobakia wote nitawakanyaga mimi. Mimi ni governor basi, walobakia wote wataamuru mambo yangu lazima wasikize. Sasa alokuambia kwamba nyumba upigwa bomu, na filhali nyumba ile imejengwa na wameinjinia binadamu, na yule yule nyumba na mwanadamu mkubwa ni mwanadamu, si nyumba. Mwanadamu na udogo wake ndio huyo aliojenga hiyo nyumba kubwa, na hiyo nyumba kubwa ndio itamua mwanadamu, na hiyo nyumba kubwa mwanadamu ataiharibu, kwa sababu ndio aliyojenga tu. Atashindwaje kuivunja nyumba na yeye aliijenga? Ndio wanazuoni wasema penye tabu ni mahala pa plani, kumplani mtu mpaka we mtu, kuplani nyumba mpaka iwe nyumba. Lakini katika formula ya kuvunja nyumba hakuna, formula ya kuharibu hakuna, ni pretending peke yake. Kwenye kupanga mpaka jambo lipangike liwe jambo, ni sharti maneno mambo yapangike. Mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliumba mbingu na ardhi Kisha akaumba malaika, akaumba majini, kisha akaumba binadamu. Mungu hashindwi kuumba vitu vyote wakati sekunde 10, yaweza. Lakini haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ataka wewe alokupa akili kama yake, kwambii wewe una akili kama ya Mungu. Amekupa akili ya kumtambua yeye Mungu, na kupa akili hiyo, amekupa akili pia kukusaidia wewe kutambua hayo majukumu alokupa yeye Mwenyezi Mungu. Ndio maana akawa ameumba vitu kwa mipangilio, lakini aliumba mbingu bighairi amadin tarawunaha. Wewe nyumba yako, yani ameumba mbingu pasina ziguzo au pasina kiguzo ambazo nyinyi mnaziona ziguzo zile, lakini nyumba yako ina nguzo, nyumba yako ina mawe, nyumba yako ina pillars, nyumba yako ina kona. Bila kuweka pilo ama kuweka ziguzo ambazo zazuia nyumba, nyumba itayumba yumba, itaanguka. Pila ya mwanadamu ni miguu, ndio yatombea nayo. Siku miguu Mungu akivunja unakuwa kiwete. Lakini yeye ana uwezo kufanya mambo bila vinguzo, bila chochote. Ndio jana katika mazungumzo nikasema binadamu wote wameletwa na baba na mama, mmoja tu ndo ameletwa kwa mama pasina baba, na mwingine naye mmoja aloanza kabla ya wote ameletwa pasina baba wala mama. Hunu wote ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ana uwezo wake afanya atakalo, wala ulizi. Haya masala ni marefu, hakuna sio jua. Sasa takwa ni wewe kuwa na miko na pale Mungu alipokuamrisha uwepo, kuwa na miko pale Mwenyezi Mungu alipokukataza usifike, usikurubie, kuwa na miko na kuwa usikikanyagie cha mtu ambacho wewe hakikuhusu, kuwa na miko usiingilia neno ambalo hukuhusishwa, kuwa na miko na kuenda mahala wewe hapakufai, kuwa na miko ya kufanya mambo wewe pia nafsi yako huudhika. Na nitoe mfano wa haraka haraka, mfano ambao sote wanaume na wanawake twaupenda. Mfano, uzinifu ni utamu, lakini mtu akenda akizini akipatwa na maradhi ya gloria, sije gonoria, sije gloria, maradhi ya kutoka na usaha kwenye uchi wake, tupu yake ya mbele, anza kuuma, anza kunungunika, naumia, naumwa sana, nataka sindano ya kumaliza haraka haya maumivu. Mara macho amekonda, mara fia, mara mnyonge kama piritoni. Alompeleka kwenye uzinifu nani? Alafu akifika kwa dokta, mtibabu, mganga, utashangaa dokta, mtibabu, mganga ni the one in the one name. Mganga, dokta, mtibabu. Lakini mchawi hayumo katika hawa watu watatu. In the one word, one word, mganga, dokta, mtibabu, wote usaidia hapo. Mchawi ni hasidi, mchawi adui, mchawi katili, mchawi fidhuli. Ndio maana sikumweka hapa. Akija kwako wewe hudungwi sindano ukamwambia nitakupa dawa ya miti uende ukimeza utakuwa huwe huo ugonjwa kutoka usaha na maji meusi yenye kuuma kwenye uchi wako. Akikupa dawa ukienda ukichemsha ukinywa umepoa. Ni mtibabu, ni dokta, ni daktari, ni mtibabu, ni msaidizi, ni mponyaji. Lakini je, huyu mponyaji na huyo dokta na huyu mtibabu na huyu msaidizi atakuwa daraja ya Mungu? Subutu. Hawezi, hawezi. Taufiki ya dawa kumpa kujua dawa ni Mwenyezi Mungu.
Taufiki ya uponaji ni Mwenyezi Mungu, yake ni sababu, min asbabi ni idda, sababu katika sababu za kawaida tu za kuhesabika. Mimi najua hiki na hiki na hiki, ni hivyo hivyo tu. Unandaa, umekwenda kwa hoteli ukanywa chai ukala sambusa na chapati, njaa, chapati imeishibisha. Sababu ya kushiba chapati. Lakini pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, msifunge kama ninavyofunga mimi, yutaimu li rabbi waskini, Mwenyezi Mungu hunyweshwa na Mwenyezi Mungu hunilisha. Lastu kahayatikum, mimi si kama umbile lenu, mfunge na mle. Hii hapa ni takwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, awafundisha masahaba. Lau masahaba, kwa sababu kiegezo chao chema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watakuwa wafunga kama Mtume anavyofunga, wangekufa wote, wangekufa wote masahaba. Siku katika ghazwa Khaibara, mwanamke wa Kiansari wa Kiyahudi, riwaya itakavyokuwa, alivyotia sumu katika zile nyama alizowaandalia masahaba, alikufa zaidi ya masahaba 30. Mtume nyama alivyoirusha mdomoni ilimwambia, la taakulni innani masmuu, usinile, mmetoa sumu. Nyama imetamka kumwambia Mtume ndani ya kinywa, Mtume akaipop akaitema. Kwa sababu huyo Mtume ni mtume kweli. Mwanamke akamwambia Mtume, Mtume akamwambia mwanamke, kwa nini uniulie masahaba wangu? Akaambia, hata wewe pia nilikuwa nakujaribu, ingekuwa ni wa urongo urongo pia ungekufulia mbali. Alikuwa radhi yangu pia wewe nikuue. Mimi sikulenga hawa, nimekulenga wewe. Nilipojaribu hilo nikakuona wewe ukufa, nikajua ha, wewe ni mtume wa kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Unaona maneno haya? Yani nimekujaribu kukuangalia, yani exam. Nilipokuona ukufa na wale wamekufa mbele ya macho yangu, wamekufa nikiwaona, nikajua wewe ni mtume wa kweli. Takwa ya mtume akamwambia, basi usikae mbele ya macho yangu, nikikuona kumbuka masahaba walivyowaua. Mfika mahala kaa nyuma yangu. Wale maneno haya. Wewe na mimi, ndugu yako akiuawa hapo mpaka nilipize, mpaka huyo aliomuua ndugu yako mpaka nimkate shingo huyu. Huyo alomlala mke wangu mpaka mimi nimlale yeye na mke wake na ndugu zake na babake na mamake. Yaani kulipiza kwetu sisi kuna matata sana sisi. Mimi mpaka nilipiza double 10 times 10 times 100. Yaani wewe watakulipiza mpaka mbingu, ardhi, nyasi, majabali, bahari, milima, mito ikujua kama umelipiza. Hakuna takwa ya hivyo. Ndio hapa Mwenyezi Mungu asema takwa ila mambo haya ambao wanatoa fisarai, katika raha wakiwa na raha, wadharai, wakiwa na dhiki, walkadhimina alghaidha, na wanaficha hasira walizonazo wakati wa raha na dhiki, wala afina aninasi, huwasamehe watu hata kana yule mtu amekukosea kweli, wajua wamekosea, wasamehe fulani, nimekusamehe. Yaani yule fulani akisikia umemsamehe pia maka, umenisamehe, nimekusamehe, nimekusamehe. Huyo huyo unamsamehe, pengine siku za nyuma alimuua babu yako, huyo huyo ndo sababu babako kufa, huyo huyo ndo sababu mkeo kufa, huyo huyo ndo sababu rafiki yako kufa. Yaani aweza kuwa huyo ndiye aliwaroga watu wa nyumba yako yote akawaua, ukabaki wewe na mke wako, lakini ambia nimekusamehe. Ukifanya namna hiyo, mtu waweza ukamfanya jambazi akawa mswalihina, hatoki msikitini mpaka akafa msikitini. Unajua kwa sababu gani? Humaka. Mfano, uende umshike mke wako yafanya uzinifu na mume mwingine, Kisha uende sokoni mnunulie dera na viatu chipsi na mnunulie soda na kila kitu na buibui zuri la 5,000 6, umkusanyie na skurubu za na vipuli vya dhahabu. Mke wangu nimekupa zawadi kwa sababu unalifanyia ni mazuri, mashallah, vaa hizi. Alafu avae, alafu mwambie mashallah, mke wangu mpendeza, tutoke outing. Wallahi mke wako ataanguka afe. Unajua sababu? Amelishika red 100. Mwanaume akidunda dunda, akidunda dunda, mwanaume jiwangu anadunda akidunda dunda akidunda, alafu tena ameenda sokoni kutukulia zitu zizuri zizuri akaniletea, alafu na kuntia outing, antoa outing, twende beach tukatembee, twende Diani, twende Malindi, Nairobi and whatever. Hivi ni ukweli, ataniua huyu. Yaani yeye awaza kuwa utamdengua kichwa tu, utamlipizia. Hii ndio mawazo ya mwanadamu. Lakini je, pengine wewe nia yako wamtoa mawazo yale aliyofanya umeyaona, huyu mke wangu najaribu kumleta karibu ajue nampenda. I love you so much, hata kama umeniteach kwa kizungu hiyo, hata kama umeniteach, lakini I love you so much, you are baby my child. Yani wewe ndio baby wa watoto wangu, mtoto wangu. Sasa nitakuwa vipi? Hiyo ndio takwa sasa. Lakini je, yule ambaye wewe mfanya takwa atakubali kwa hiyo takwa? Subutu. Nimekuzinia mbele ya macho yako hivi, ukanulia mazuri ukaniletea, na umekubali kunitautingi ukanipumbaze roho. Hapa hakuna ukweli hapa, wala kudengwa kitwa. Hukuwazia hivyo, hata wewe pia utawaza hivyo hivyo, lakini takwa haiko namna hiyo. Iko kumfanyia mtu katika raha, hivyo kumfanyia mtu katika shida. Ndio takwa iko namna hiyo hiyo. Utoaji, hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu aliyo Muislamu na sio kwa Muislamu kama kutoa. Neno gumu sana hili. Siku moja, mada ndefu alafu maneno ni marefu sana, muda ni mfupi. Siku moja mwanamke alifiliwa, yani katika zama za Mtume Daudi alayhi salam, mwanamke alifiliwa na mumewe akiwa watoto wangapi? Wawili. Hana ndugu, hana mtu yote kumsaidia. Akawa yeye atoka, akachukua sufuria yake na kitambara akaweka kwenye sufuria, atoka kutafuta riziki. Sufuria empty, haina kitu. Kutoka akaja ndege akaipokonya sufuria kitwani, akapotea nayo. Mwanamke akatoka through mpaka kwa Nabii Allah Daudi, akamwambia, Mtume Daudi, hata Mungu anionee huruma, Mungu wako ana dhuluma. Akamwambia, haya, Mungu alikufanyaje? Akamwambia, Mungu wako ana huruma, yaani mimi nifiliwa, mimi ni mjane na watoto mayatima, hivi Mungu wako atume ndege aje kwenye sufuria yangu na kutaraza kiriziki, nipate riziki, sufuria imeenda. Sasa mimi nitasaidika vipi? Huyu Mungu wako ana dhuluma, hata leo ni huruma Mungu wako. Mtume Daudi akamwambia, tulia, uwacha jazba. Yaani hakuna mwanadamu mahala pazito kama mahala ambapo yeye ataka amepata senti ama azagia senti alafu mpokonye wewe. We ima zake ima zako. Akamwambia Mwenyezi Mungu amefanya na sababu, wata hasira, wacha jazba, wacha kuwa na subra. Mara kumbe yule ndege, kuna watu wanasafina jahazi huko katikati ya bahari. Yule ndege ametumwa na Mwenyezi Mungu atukue sufuria na kile kitambara, ile jahazi ya zama imetoboka, ya zama jahazi na wale watu kule. Wale wana mali mingi kwenye jahazi. Jahazi ni ile ambayo ina kitambara cha kufuma upepo hivi. Sasa ametukua hili sufuria na kitambara kwenda kusaidika kutoa maji kwenye jahazi, kisha kile kitambara kizibele maji wafike kwenye kuegeza jahazi lao. Sasa yule mwanamke ana argue, wazungu wasema ana argue, yani alalama na kuzungumza maneno ambayo sio, ati Mungu anadhuluma, Mungu anadhuluma.
Akaambia kuwa na subra, katika subra yako Mungu atakulipa na subra yako. Mche Mungu, muogope Mungu wewe. Watu maneno haya. Mara katika 1 hour na dakika fulani, yule ndege amewapelekea sufuria wale, wametoa maji kwenye jahazi, kitambara cha mwanamke na sufuria mwanamke imesaidia kwa ile jahazi. Wale wametiania, lau tukitoa maji katika jahazi hili, tukiziba kitambara chetu katika jahazi hili, shimo hili la jahazi ikawa haliingii maji mpaka Mwenyezi Mungu atufishe katika kuegeza jahazi vizuri kwenye nchi kavu huko. Haya mali nusu yake itapelekea mayatima. Haya mali nusu yake itapelekea mayatima kutoka huko nchi kavu. Hapo mwanamke na Nabii Allah Daudi wana hiwari bainahuma, baina yeye na yule mwanamke. Mungu wako ana dhulma, Mungu wako amenionea, Mungu wako hanioni kama na mayatima. Haya wewe na hao wanao na nafsi yako na roho yako aliyoziumba nani? Kaambia mche Mungu, wacha ufidhuli we. Mara au na gengi la watu laja, mwanamke uko hapo na Nabii Daudi uko hapo hapo. Kaambia haya mna nini? Kaambia twazengea mayatima tuwape nusu ya mali yetu. Tumetiania tukifika nchi kavu salama tutatoa nusu ya mali yetu kuwapa mayatima, tusaidie mayatima wasaidike nayo. Kaambia huyu mwanamke ana mayatima, mpeni huyu. Angalia maneno haya. Wewe mwanamke ana mayatima, mpeni huyu, hayo mali yenu, nusu yenu ya mali mpeni huyu. Mwanamke akasema subhanallah, mimi na hasira na jazba, na Mungu hapa hapa on the spot analipa. Hapo hapo on the spot Mwenyezi Mungu amlipa mwanamke, na pia kabla ya kulipa nyuma ameropokwa. Wallahi hakuna mtu mbaya kama mwanadamu. Hakuna mwanamtu mbaya kama mwanadamu kwenye kupata. Kwenye kupata mwanadamu afadhali akuue hata kama ni nduwe. Ndugu yangu, huwezi ndhulumia mke wangu na kukaja chini na kukata kisu. Huwezi ndhulumia mke wangu kakuacha hivi hivi kavukavu mpaka kutia alama ndio nafsi yangu iridhike. Ha, wanadamu sote namna hiyo tuko. Sasa Mwenyezi Mungu hataki mambo haya. Si mchezo sisi kuingizwa peponi kwa Mwenyezi Mungu. Pepo ya Mwenyezi Mungu si kibanda cha tomato wala kibanda changu na chako unaojenga kwa nyumba ukaweka tiles. Ah, nyumba yangu ina tiles, nyumba yangu ina stima. Ah, pepo ya Mwenyezi Mungu haina stima kama hii yako. Wala kama msikiti huu. Haiko hivyo. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Aijua Mungu. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Hakuna jito limeona wala sikio kusikia kwamba pepo iko namna kadhaa namna kadhaa namna kadhaa. Hakuna mambo hayo. Sa taqwa ni alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas. Maneno ya takwa ni marefu sana. Ni ambao wanatoa fi sarrai, katika wakiwa na furaha, wadharai, na wakiwa na madhara, walkadhimina alghaidha, wanaficha hasira. Hata kana yale mambo ya hasira lazima walipize, na wakilipiza, katika kulipiza sadaka. Kuna kwingine ukilipiza sadaka lakini hutaki kulipiza wewe. Ndio wanazuoni nasema man istughdiba wa lam yaghdab fa huwa himaru, mwenye kukasirishwa asikasirike mpunda. Ukasema acha niwe punda, kwani nitakuwa punda kweli? Yaani mwenye kukasirishwa asikasirishwe, asikasirike, fa huwa himaru, huyo mpunda. Kwa kizungu they are donkey, huyo ni donkey, punda ya maana. Huyo ni punda. Ukikasirishwa usikasirike, wewe ni punda. Ukasema wacha niwe punda. Kwani kweli nikiwa nikukasirika nimenyamaza kimya nikazuia hasira yangu nitakuwa punda kweli? Huwezi kuwa punda bwana wewe. Hauwezi kuwa punda. Wama hiya arkanu taqwa, ni zipi nguzo za taqwa? Al-iman, kwa na imani ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairi wa sharri, kullu hadhihi min Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa wahid min arkani taqwa. Hii ni moja katika nguzo ya taqwa, al-iman, kuwa na imani. Ataa, kuwa na taa. Tarkul maasiya, kuacha maasia, hata kama waweza kufanya. Si mchezo shekhe, uende mahala umeziona dhahabu namna hii, kiangalia kushoto kulia, upande juu chini, hakuna mtu akuonaye, na ni za watu, una hakika hizi ni za watu, utazibeba zote, lakini sema ataniona mtu. Nani anionaye? Mwenyezi Mungu. Ziata si zangu, wewe umeondoka, wewe na mimi biri ngumu hilo. Ndio tarkul masia, kuacha masia. Sote lau kana una pesa mfukoni, wataka wanawake wote dunia nzima, ingawa Mwenyezi Mungu akwambia mathna wa thulatha wa rubaa, utasema mimi nina wa khumasa wa sudasa wa tusaa wa thumana wa ashara wa mushara wa zote, uendeleze uendeleze mpaka ile aya uipite, mpaka utunge aya yako. Kwa sababu gani? Una mapeni mfukoni, hukuvuja mapeni haya. Mapeni, pana ndugu yako ufandaa ana siku 4 hajakula. Hayo mapeni, pana mwingine ana school fees amekaa nyumbani ana miezi 10. Hayo mapeni ulionayo, kuna mtu barabarani aweka mkono aomba, hakuna kumpa. Hayo mapeni, pana toka ile msikitini sima imezima kabisa, hata maji ya msikitini hayapandi. Haya mapeni, wewe mwenyewe pia huna nguo za kuvaa, watembea uchi, lakini wajisifu, yule mimi nitamuoa ni mzuri sana, mimi nitatoa pesa mahari, kila kitu, nimuoe na harusi kubwa, tena nitaoa mathna wa thulatha wa rubaa wa khumasa wa... Hasa hizo ni ngano za watu wa miraa, hizo ni ngano za watu wa miraa. Ndio tarkul masia, kuacha masia, hiyo ndio nguzo ya takwa. Atauba, kutubia, kurudi kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufa, hujakufa, hiyo ndio nguzo ya takwa. Al-ikhlasu, kuwa na ikhlasi, ucha Mungu, yani uwe na ikhlasi. Ikhlasi maana yake mukhlisina lahu din, hunafaa. Hunafaa ni kujitenga na yale ambayo ni mambo ambayo nafsi yako haikubali. Mfano, jana nimezungumza neno, mada ni mrefu. Jana nimezungumza neno hapa, ustadhi alipoanza akasema ni nini maana ya msikiti, akaeleza mpaka mwisho. Msikiti ni kilima cha sajada yasjudu usjudu sajidun masjidun, mkweli. Lakini maana yake kwa Kiswahili hasa ni nini? Kwa Kiswahili ni mahala pa kunyenyekea, kwenda kunyenyekea Mwenyezi Mungu akuonee huruma, kana una dhambi, kama una shida ya maisha, kama una dhiki ya maradhi, shida yoyote, Mwenyezi Mungu akutatulie shida yako kwenye sinagogi, yani msikiti. Ndio kwa Kiswahili maana yake. Ndio sajada amesujudu, yasjudu anasujudu, usjud sujudu. Ndio utaona aya la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Pana watu wanasujudia sanamu mpaka leo, Wahindi wasujudia sanamu, Wahindi mpaka leo waabudu sanamu. Kuna wengine wanaabudu minyoka, kuna wengine waabudu mamba, kuna wengine waabudu migogo, kuna wengine waabudu midoli. Basi watu wanaabudu hapo, lakini Mungu hatakayo, hataki. Ukisoma katika Bible, Adamu amenyenyekea kuinamisha kichwa chake chini, yani aswali. Nuhu, Ibrahimu, wote mpaka Mtume Isa wakinyenyekea, wakiabudu, walikuwa wakiweka kichwa chao chini. Yani watu wote, mitume yote walikuwa wakiweka vichwa vyao chini. Hiyo ndio maana ya kusujudu, kunyenyekea, kunyenyekea Mwenyezi Mungu ili upate radhi ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maisha mazuri ya duniani, hayo ndio maisha mazuri ya akhera ndani ya kaburi kabla ya kiyama kijasimama. Sasa nikawaeleza maana nyingine, nikamwambia mwajua maana ya hekalu? Hekalu ni lugha ya kikwao kile Kiebrania, lakini hekalu kwa leo ni kanisa. Maana ya hekalu ni halaka ya haliku, ihlik, halikun, mahalukun, yani halaka maana yake ni kuangamia. Sasa kila ingia mahali pa kuangamia atakuwa mfanya nini?
Ameangamia. Sasa nimeeleza maana ya masjidu na maana ya hekalu. Maana hekalu ni harufu zimegeuzwa geuza, lakini ni halaka. Halaka ameangamia, yahaliku anaangamia, ehlek angamia, haliku mwenye kuangamia, mahaluku mwenye kuangamizwa. Sasa kila aingiaye katika hekalu amefanya nini? Ameangamizwa. Ndio maana aingie kwenye hekalu ameangamizwa. Ndio kaona hakuna hata mtu mmoja, hata mwenda wazimu hawezi kuja msikitini amevaa kiminiskati si mithru. Hakuna hata mwenda wazimu, anajua pale mahala patukufu. Je, wanaingia kanisani na hekaluni wanafaa namna gani? Kila ingia, ukiwa uamini, vaa suti, vaa tai, vaa kama wao, enda kanisani, jilis, sit down there and keep quiet ndani ya kanisa, wait, he's coming there, all of those. Uangalie aingiaye amevaie kwanza watoto wa kike shagala bagala. Tena aingiaye, kila aingiaye ukimpiga jito akwambia please call me. Yani please call me maana yake amekuplease, amekucall, ndo karibu. Maana yake kitopu, manyonyo yako nje, skati ni fupi, short meat. Short meat ni maana iko hapa. Lau feri itapiga bahati mbaya bwao na Afrika. Ndio pale umeona pastor anapanda jazba, haleluya Bwana asifiwe, anachungulia haleluya Bwana, kwa sababu ameketi mtoto wa kike amekaa miguu vibaya, ala pastor na skati ni fupi, alafu utamwona mtoto wa kike anasongesha. Kwani hujaingia matatuni jamani? Si maneno ya kubunibuni haya. Hujaingia matatuni wewe ukaona mtoto wa kike amevaa skati, atoka nayo nyumbani, mama amemuona, baba amemuona, mume amemuona, brother yake alimuona, lakini akija kwenye matatu anafanya fanya hivi, anasongesha songesha. Unasongesha nini na unatoka nyumbani? Iwachilie bwana wewe, tukuone. Sasa haya ndio maneno ambayo akiingia kanisani mtoto wa kike amevaa na please call me, aingiaye please call me. Na tuambiwe sasa kuna juae sisi alfakhadhu aura, mapaja ni uchi. Ucha mwanamume baina surati wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti, ndio ucha mwanaume. Unakwenda kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mbona uvae uchi? Ni maana pa kweli hapo? Tuambie ukweli bwana wewe. Hatusemi kuingia ni viatu yafaa haifai, ni mada nyingine hiyo. Waweza swali na viatu si haramu, lakini je kuingia kwenye nyumba mahala pa heshima kumwabudu Mola wako, uingie kiminiskati na three quarter kucheza mpira na Allahu Akbar, sema Allahu liman hamida, wa mtu Mola wako kwa three quarter, alikwambia nani? Hakuna takwa hivyo. Sasa tuambie ukweli, ndio pale ikaitwa hekalu. Hata jina nikasema hotuba za nyuma, hata jina hufanana na vitendo vyako. Angalia wale waingiao katika hekalu wote wameangamizwa, pia wenyewe wameangamia, matendo yao kuangamia angamia. Aingiaye ameangamia, aingiaye ameangapunda, na maneno ya ndani wakiingia pia wanamkufuru Mungu, bado Mungu anawalani. Si ndio maana yake hiyo? Sababu ukizungumza haleluya, Bwana asifiwe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, haya maneno gani haya? Ukifika kwenye Bible ukiangalia hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Roho Mtakatifu, hakuna sijui Yesu ni Mungu, hakuna Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna yote kwenye Bible. Hakuna yote. Ndo anayejua Bible wallahi billahi husilimu akapiga shahada. Ukwambia mimi zengea pesa huku. Ukwambia mimi zengea pesa. Uislamu hamsaidiani. Ndio arkanu taqwa nimesema ni al-imanu billah number 1. Number 2 nikasema tarkul masia, nikasema tauba, kisha nikasema al-ikhlasu. Zote hizo ndo arkanul iman. Hizo ndio arkanul iman. Walkadhimina alghaidha, ambao wanaficha hasira hata kana ni haki wasifiche hasira, kiwa wanaficha hasira. Walafina anin nas, na wanasamehe watu hata kama yule mtu hafai kusamehewa wamsamehe. Hiyo ndo takwa hiyo sasa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinin, awapenda wenye kufanya mema akawaridhia kwa sababu ya mema yao. Ndio hii halaka yahliku ehlek halikun. Nimepata wapi mimi? Nimepata wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ukiingia ndani ya kanisa pale, hiyo ni aya katika sura Al-Baqara, wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Afanyalo mwanadamu chochote mpaka awaze kwa nafsi yake ndo alifanye, bila kuwaza ufanyi. Nasikia ndaa nitapika pilau namna kadhaa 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 kadhaa, nitaka kuiba nitafanya hii, nitafanya kadhaa kadhaa mpaka niingie niibe, nitaka kuzini nitafanya kadhaa kadhaa mpaka niingie nizini, nitaka kuwa engineer nitafanya kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini masala ya siku hizi kila atakayekuwa shekhe hataki kusoma, ataka barabarani akote gazeti asome, shakuwa shekhe, ataka mahali hivi shakuwa shekhe. Lakini akitaka kuwa dokta asomee miaka 4 college, aende practically college, akimaliza aende exam, yani afuate taratibu one by one mpaka kwenye kikomo, akimaliza ndo awe dokta. Lakini masala ya qala Allah Taala, kila muonaye shekhe, najua shekhe mimi bwana wewe. Unamwona mtu anatawadhi miguu, atawadhi kichwa, atawadhi uso, atawadhi kichwa, atawadhi mikono, kisha akimaliza aenda pale chooni, anafungua suruali yake, anakojoa, anagusha mikono kuja Allahu Akbar, wakotele hao. Yani kwanza ametawadhi, alipomaliza akaenda akakojoa, baada ya kukojoa kumaliza akaja akaosha uchi wake, akaenda akaosha mikono, akaja hapa Allahu Akbar asali. Ametawadha? Thubutu. Sasa kama ametawadha hivyo, janaba ya kuoga? Yani kila mmoja ni shekhe, lakini masaa ya kidunia mpaka usome taratibu. KG1, KG2, yani baby class, uende in order, uende in order, uende uzuri, uende uzuri mpaka ukahitimu uzuri kule, upate shahada university, ukimaliza uende college, usomeshwe, usome engineer, pilot, usome doctor, usome sijui masala ya nahodha baharini, masala ya masala kadha kadha kadha, ukimaliza ndio upewe kazi. Una makaratasi tele na una ujuzi ndio upewe kazi. Lakini masala ya Mungu kila inuka shekhe, kila mkiaye maulidi haram, kila mkiaye dua haram, kuvaa kanzu refu haram, kumsomea mtu khidma haram, mtu aingie msikitini bila bismillah haram, aswalia bila bismillah haram, yani kila kitu haram haram haram. Kumbe shekhe wao, namalizia, kumbe shekhe wao Google. Akiangalia Google, hii haramu hii. Google, shekhe wangu ni Google, haramu. Shekhe wangu Google ameniambia kufunga mikono haramu. Sasa wewe kila kitu haramu, halali ni lipi? Ndio Mungu hataki maneno haya. Ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bi khairin minha au mithliha. Ukiondosha kitu cha kingine, usiwache watu wana hangi. Yaani ukiondosha kitu eka kingine, usiwache watu wana hangi. Mungu hakuacha watu wakihangi, wako hanging. Hanging on the hewa. Hakuna hanging on the hewa. Ukiondosha kitu eka kitu. Ukiondosha kitu eka kitu. Maulidi haramu, watu watakufurahi, weke furaha nyingine. Tawasuli haramu ni dua hii, weke dua nyingine nyingine sio kwa hii, weke. Kuogelea baharini haramu, weke mahali pengine, wende wafurahike. Sasa wewe ni haramu, weke badali. Wewe ni kiumbe aina gani? Mwingine anasema mimi nitakwenda nizike ndugu yangu. Astaghfirullah, hii dunia imekuwa tumekuwa haribika kichwa. Babangu ni Mkristo, ndugu yangu Mkristo, mama yangu Mkristo, ndugu zangu Wakristo. Sasa sote ni Wakristo isipokuwa mimi Muislamu. Naenda kumzika ndugu yangu, nafaa nimzike vipi? Nenda haleluya Bwana asifiwe. Nenda ukazike, nyamaza wewe. Ingia uzike utoke nende zako. Matanga hakuna. Huna matanga na wao bwana wewe. Wewe ni undugu wa kuzaliwana, si ndugu wa unasaba ya dini ya Kiislamu. Wale ni mikafiri, wewe Muislamu. Al-kufru kullu millatun wahida. Al-muslimuna kulluhum ikhwana. Muislamu wote ndugu, makafiri wote ndugu. Madamu ndugu yako tumbo moja na yeye kafiri, mzike tu. Haki yako ni moja tu ya kwenda kuhudhuria kumzika peke yake. Masala haleluya haleluya Bwana asifiwe. Hakuna, hudhuria umzike, ukimaliza kumzika ondoka. Wache wenyewe haya. Mwingine akauliza, je, naweza mtilia dua ndugu yangu Muislamu mimi kafiri? Hufai kumtilia dua. Dua gani umtilie? Muombe baba yetu aliye mbinguni, jina lake tukuze, Yesu wetu mponye kwenye kaburi umsaidie. Yesu ndo nani? Nakuuliza wewe, Yesu ndo nani? Mungu. Sasa imani yako na ya huyu ambaye alikufa haiko sawa, hufai kumwombea dua. Elewa, imani mpaka zioane, hata kwenye ndoa. Mkeo akiwa haleluya na wewe ni Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, hapa mjuani my friend, baina mashariki na magharibi, hapa mjuani, hapa pia ndoa hakuna hapa. Mkizawana mwazaa mama machurachura, Mkizavana mavaa mende mende, mkizavana mwaza maumbo maumbwa. Sasa hapa hakuna ndoa hapa. Bibi yangu Mkristo, mimi Muislamu nasali, alafu bibi yangu Mkristo. Wewe wateka deusi wewe. Hata yeye kafiri pia. Kwa sababu utakuwa vipi waishi na kafiri kwa nyumba mwaza, alafu wajisifu mke wangu aenda haleluya, nimezaa naye watoto tano. Watoto tano umezaa naye, si mke wako wewe. Si mke wako. Masala ya dini ni mazito, masala ya dini ni mepesi, lakini kusomeshwa hatutaki, tunataka kusomea tu. Kisha wafutu masala, kila inukiaye shekhe, kila lazaliwa shekhe, kila mmoja atakunena tu. Sikunena, ni kupokezwa na mashekhe ambao wana ikhlasi, wana iman, wana taqwa, wana tarkul maasiya. Hiyo ndio taqwa, taqwa Allah. Alkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbu almuhsinin. Hiyo ndio takwa. Ukisomeshwa na watu wenye takwa, wewe moja kwa moja utafaulu duniani na akhera. Waangalie mashehe ambao hawakuwa na kupinga pinga, wote walikuwa mawalii. Sisiri hii, wote walikuwa mawalii. Mahala karibu Lamu, mahala karibu Unguja, Komoro, nenda mawalii walikuwa tele. Mahala pengine Takaungu, mawalii walikuwa tele. Nenda Jomvu ya zamani, mawalii walikuwa tele mpaka wamezikwa. Nenda kaangalia mashehe na mawalii wamezikwa mpaka kaburi zimeandikwa shekhe fulani kadha kadha, wali fulani kadha kadha, mpaka leo kaburi ziko. Haya, angalia wewe na mimi tupingao pingao, hata kufa vizuri huwezi. Ukifa ziko na watu wawili, ndio jeneza kwa baba watu wawili, jeneza la ilaha illallah, la ilaha illallah haifai. Haya, tufanye nini? Tukutukane? Ndio wanamaliza maneno. Mambo nikisoma naona maiti amezingirwa tukanwa. Nikasema mila gani? Ndio tuamsomea dua. Yaani wamtukana maiti tena ako uchi. Maiti atukanwa na yuko uchi. Sasa ukikataa hili la haki utapewa baya. Huwezi nyimwa, Mungu aweze kunyima. Ukikataa la haki utapewa baya. Ndio maneno ya kuja kupinga kila kitu kinukiao haramu, bida hakifai. Wewe hata hujui taarifa ya bida ni ipi, bida ya taarifa ya haramu hujui ni ipi, taarifa ya mubaha hujui ni ipi. Basi wewe waeleza maneno na kujitolea fatwa, hiki hakifai, hiki chafaa, hao wote motoni, hao wote peponi. Pepo yako yako pepo, pepo si yako, pepo si yangu, moto si wako, moto si wangu. Kwa nini nikute peponi wewe nikutoe kute motoni? Ha, kazi hiyo ndio sisi wa leo sasa. Ndio kaona baraka za mambo yote duniani hakuna. Baraka za mambo yote, watoto wetu, mitaa, kazi, kila kitu. Hakuna baraka, zote zimeondoka. Kila baraka imeondoka kwa sababu hakuna takwa kwa sute. Wewe huna takwa na mke wako, mke wako hana takwa na wewe, wewe huna takwa na wanao, wanao hawana takwa na wewe, wewe huna takwa na rafiki yako, rafiki yako hana takwa na wewe. Ndio maana mtaa wote umevurugika. Lakini wallahi tukiwa kama wazee wa zamani na mashehe wa zamani na watoto wa zamani, mitume yote ilikuwa ni watoto ndio wakakuwa polepole mpaka wakawa watu wazima miaka 50, 70, 80 mpaka wakawa na 100 na walikuwa viumbe vizuri dunia hii, sehemu hizi hizi, lakini walikuwa hawako kama sisi. Ndio maana hawakuwa na shakala baka la maisha yao tabu kama yetu. Yetu tumekosa miko ya kuwa na takwa na Mwenyezi Mungu. Anapokuambia fika, hufiki. Anakuambia usende, waenda. Uketi, uketi. Ukwambia usende, waenda. Uketi, uketi, keti, uketi. Ukwambia nenda, huende. Yaani unafanya kinyume nyume. Ndio maana yakawa mambo yote kinyume nyume. Lakini wallahi billahi sote tukigeuka, tukiwa mambo ni straightforward, hayana kijongojongo, wallahi tumefaulu. Maisha ya dhiki itakuwa, maisha ya dhiki itakuwa hakuna. Mambo ya kuwa hakuna kazi, rais ni mbaya, pia rais atakuwa mzuri. Ataondoka shakala bakala mzuri. Haya, watoto wasikii, watasikia automatically. Wake zetu mara talaka za pili, kila siku talaka, kutakuwa hakuna talaka. Watu hawawana kupata kuoana waziri tu, watakuwa hakuna uzinifu. Kwa sababu gani? Tumechange. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hageuzi mpaka tugeuze sisi. Yaani Mungu aenda tunavyotaka sisi. Tukitaka Mungu atuangamize atatuangamiza. Tukitaka Mungu asituangamize hatuangamizi. Tukitaka Mungu atufurahikie atatufurahikia. Tukitaka Mungu atuudhikie atatuudhikia. Sasa tunataka sisi kuudhikiwa na Mungu, si Mungu bwana we. Mungu tunamuonea bwana we. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Madatuna alyawm hiya at-taqwa. Wa ma ma'na at-taqwa? Taqwa hiya kalimatu al-arabiyya min waqa yaqi waqi'a. At-taqwa, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi at-taqwa, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa yaqulu aidha tabaraka wa ta'ala, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim faman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Yaqulu alayhi salatu wassalam li Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu wa ardahu, ya Bilal anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala. Al-khashya huwa taqwa Allah, wa arkanu at-taqwa al-awwal huwa al-iman wal-ikhlas wa tarku al-ma'siyah wat-tauba. Wa ma'na al-iqlal khashyatu al-faqri. La budda an nakuna ka sahabati rasulillah, haythu qala jalla fi ulah fil Qur'an ittasafa, fawasafahum Allah li sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haythu qala fi surati al-hashr, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa faman istughliba falam yaghlab fahuwa himar. Wal asri innal insana fi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa inna taqwa tunjibu karimal ma'ab wa tu'ti jazila thawab. Wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa sallata bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala jami'i sahabati rasulillah ajma'in. Wa min dhil asr al-ariq Abi Bakr sayyidina Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bil hikmati was-sawab أمير سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى من استحى منه ملائكة الرحمن وبليالي بتلاوة القرآن، أمير سيدنا Athman بن Affan، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب، أمير سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أمهم الزهراء البتول فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى عشرة مشرق الجنة الذين بايعوه تحت الشجرة رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إن قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.